William Simba kama kawaida bwana, zimepita kama miezi kadhaa hivi mimi na wewe hatujaonana.
Na bwana, tunamshukuru Mungu.
Na leo tumeonana hapa, na kwa bahati iliyo njema nimearifiwa, nimepenyezewa leo huenda tukamshuhudia Doumbia mimi na wewe tukiwa pamoja Dar es Salaam.
Katika zabi
Hivi samahani kwanza, kwa nini mashabiki wa Simba wanapomtaja Doumbia waga mnacheka?
Kwa watu wanaojua mpira, unajua mimi pia katika vitu ambavyo nimebakisha kwenye dunia hii ni kwenda bara la Ulaya kuzunguka na kutalii na kwenda mbinguni. Hasa nimebakisha.
Ndio vitu ambavyo vimebaki
Sasa hicho kimoja nisije nikakikosa, kwenda mbinguni.
ambacho ni
Umenielewa?
sijakuelewa.
Cha kwenda mbinguni sije nikakikosa. Kwa maana kwamba kuna ule uongo ambao unadanganya mpaka macho yako.
Na wewe unataka kwenda mbinguni, na wewe mbinguni unapataka wewe,
Hiyo ni dhambi ambayo kule na mimi mbinguni napataka. Hiyo ni dhambi ambayo haina msamaha. Adanganya macho yako. Yaani kitu unakiona, kitu cha ndio na umeshuhudia. Kwa hiyo katika dhambi, of course Doumbia kama ataenda ata score au atafanya kitu cha tofauti ambacho sisi kama mashabiki tunataka, mimi nitamuomba msamaha. Lakini kwa Doumbia shida inaanzia kwa alomsajili mpaka kwa Doumbia mwenyewe.
ukiwa na maana gani?
Pale kaka Doumbia mimi mwenyewe kaka kama mchezaji kumpa muda
Si swala la muda. Mechi ndio kwanza tatu kaka.
tatu, tukiangalia kaka na za mashindano yote ambazo tumecheza 8.
Tumeona anagongeza miamba, anakimbia.
Sio lengo mama, lengo mama ni aende akascore akatikise nyavu.
Wewe mikimbio uitaki.
Mimi kimbio sitaki. Ngoja labda tuone kutokana na mechi ya leo, pengine labda kwamba atakuwa na new pressure, lakini ni mchezaji mzuri ukiangalia kwa namba. Sijui pengine ligi aliyokuwa anacheza tuseme ilikuwa haina mabeki. Magoli 17 yule. Na ni striker ambaye tumemsajili kwa namba. Na kwa namba ukimwangalia striker, na mimi kuna wakati kabidi nirudi YouTube nisema viongozi kuna namna walituongopea wakaenda kutafuta mchezaji kidogo kwenye low budget, lakini ukimwangalia kwa namna ambavyo amefunga vile kwa numbers unaondoka moja kwa moja na Doumbia. Sasa ngoja tumuone leo, tuendelee kumpa muda, lakini mimi kwa Doumbia kidogo nitakiwa niache pembeni. Kama ataenda ta score mimi nitakili. Naogopa sana kutumia ulimi, ni kiungo dhaifu. Kesho ndakuja kuyakataa maneno yangu. Ndasema ulikuwa pamoja na hawa, ila mimi mpaka kwa sasa hivi Doumbia nimempa win lose, sijampa win win. Ila akinijibu nipo tayari kuomba msamaha, kwa sababu sisi mashabiki ndio naambiwa tuna moto mkubwa sana. Leo hii tunaona Doumbia kwa sababu wa score tunakuwa hatuko upande wake. Lakini huyu Doumbia akiscore mimi mwenyewe nitashangilia goli.
Maana mmeenda mbali. Kuna mmoja amesema yeye akipewa nafasi na Doumbia afui dafu.
Sio yeye tu, hata mimi mwenyewe nikipasha vizuri kaka. Nikipasha vizuri. Tena kuna namna, of course kwa Doumbia ngoja tusimzungumzie sana. Lakini kuna namna hata usajili ukiangalia viongozi wa Simba kuna namna kama wanatupiga hivi. Wanatudanganya. Hapa hapa JKT hapa ukiangalia kwenye nafasi ya mshambuliaji hasa kwa Tanzania, unajua shida ya Simba Sport Club ni hivyo, iangalia tu pale. Kuna shida sana kwenye eneo la mwisho wa kiwanja, kwa maana kwamba yule finisher, mmaliziaji pale.
Mmaliziaji.
Timu inatengeneza nafasi lakini shida inakuwa kwenye mmalizaji. Lakini Doumbia of course tunaweza tukashindwa sana kumhukumu kwa sababu hakuna nafasi ambazo ametengenezewa nyingi ambazo moja kwa moja tunaweza tukaenda kumlaumu. Lakini ukiangalia kwa namna kuna mchezaji kwa hapa Meja hapa Paul Peter. Kwa namba zilizomaliza nazo msimu jana, tukimwangalia na Mgunda unaona kabisa viongozi moja kwa moja itakiwa waende wakaanze na Paul Peter. Labda Mgunda angekuwa ni mtu wa pili. Kwa hiyo ukiangalia kwa numbers viongozi wetu kuna wakati mwingine hawasajili kwa numbers, wanasajili kwa position kwamba huyu anacheza mbele, kuna namna atatusaidia. Pengine labda kwa sababu ya mwili. Wanasajili kwa miili. Yaani kuna vitu vingi ambavyo viongozi wanatusajilia. Ngoja Doumbia tuendelee kumpa muda, lakini kwa mimi kwa Doumbia nimejitoa kidogo.
Bwana, katika mchezo mliocheza huenda ikawa sio rekodi rasmi, lakini ni kama rekodi ambayo mmeweka kila mchezo basi kadi nyekundu. Leo vipi?
Hata leo natamani mapema kabisa kabla ya mechi.
Chukue hali kama utaratibu.
Watupe, yani watupe mapema. Pia inaonekana ni eneo ambalo kocha analifanyia sana mazoezi kwa maana kwamba kucheza pungufu. Lakini ninachoshukuru tunapata kadi nyekundu, lakini timu inaenda inapata matokeo. Hichi kitu ambacho kinatokea kwa Simba Sport Club, kwanza mimi nikiwa mwanamichezo nawapongeza wale wote ambao wamelifanya jambo hili la video supporter lije, kwa sababu kuna wakati sisi wenyewe Simba leo hii tunailaumu kwa sababu pengine haitunufaishi, lakini ipo siku Simba sisi wenyewe itakuja kutunufaisha kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Kwa hiyo tunawapongeza kwanza walioleta, kwa sababu hapo mwanzo matatizo hata marefali tulikuwa tunaonyesha sana vidole. Tukitoka pala jiga jiga jiga, lakini sasa hivi makosa ya waamuzi yamepungua. Tuangalia mechi zote ambazo zimechezeka mpaka leo hii hamna yale makosa ya kibinadamu ambayo yalikuwa yanatendeka. Kwa hiyo mimi nadhani ambaye anapaswa kupewa kadi nyekundu hata leo asiogope. Hata kama Simba tumefanya makosa hata mbili watupe.
Hata kama tatu, yani wasiogope kwa sababu Simba amekuwa na rekodi eti moja kwa moja wasimpunguze. Kama atafanya makosa inatakiwa wape. Mpira tunauchukulia ni mchezo, lakini pia lazima tulinde usalama wa wenzetu. Haiwezekani tu ukawa unacheza mpira ukampiga mwenzako kipepsi, refari akachukulia fair. Video supporter ipo
Lakini mbona kama kwenye kadi nyekundu kama mpo kikanuni kabisa?
na hili si Simba sasa hivi wamekuwa waathirika wakubwa wa kadi. Siku kaka ikianza kutumika kwa upande wa Yanga mara tatu mara nne, inaweza ikawa ndo mwisho wa kutumika.
Ngoja kwanza.
Lakini kwa upande wenu nyie kuna namna kama makosa mengi ambayo yanafanyika na mmekuwa mkikiri kwamba wachezaji
Zimetuzoea.
Ngoja kwanza.
kweli.
Kwani maana halisi ya wekundu wa Msimbazi ni nini?
Ni zile kadi.
Basi.
Kwa hiyo ni size yetu.
Size yetu, kwani kadi zinaenda sehemu sahihi.
Na hili mimi nakwambia sasa hivi Simba of course mimi silaumu kadi yoyote nyekundu wala faulo zozote ambazo zimetokea, na video supporter iko sahihi. Kwa sababu ni mwanamichezo na ninaona, lakini kuna wakati ikija kuwahukumu sana Yanga mara nyingi wanaweza wakawa ndo watu wa kwanza kupinga hili swala. Utasikia video supporter isiwepo. Sasa hivi acha Simba tuende nayo, lakini ipo siku ikiwahukumu leo mechi ya kwanza ya Yanga, mechi ya pili ya Yanga, mechi ya pili Yanga, hao ndo watakuwa watu wa kwanza, maana jamaa wananongwa.
Bwana, Waswahili wanasema usijisifu na mbio, msifu na kukimbiza. Yanga Africa wanaonekana sasa hivi kuanzia video za mazoezini mpaka kwenye mechi wanatisha kabisa.
Wanatisha, lakini tunaangalia pia na quality ya baadhi ya timu ambazo wanaenda kucheza nazo. Of course sisi alitufunga kwenye ngao ya jamii, lakini ukiangalia mechi zote ambazo wamecheza Yanga wanaonekana wako vizuri sana. Lakini ngoja wako vizuri, sio siri, kwa sababu tunaangalia mechi zote ambazo Yanga anacheza.
Na wewe unakiri hiyo.
Ukiangalia hata baadhi ya wachezaji wao wameamka na vizuri tuseme kwenye kiwango chao. Ukiangalia tu usajili mpya ambaye nimemwona mchezaji mmoja Kangwanda ambaye moja kwa moja ameingia, ameonyesha ni maingizo mapya, lakini alikuwa kama ni mzoefu. Pia ukiangalia Max Nzengeli wachezaji hao wakina yao kwa Atola, yani wanaonyesha ni kwa nini wako Simba wako kwenye timu.
Jeshi. Ya mkaka Max yuko Simba tena? Au mnamtaka?
Tamaa kaka hizo. Unajua kitu chochote kizuri mimi natamani kiwe changu.
Mnamtamani.
Yule mtu kaka.
Sikia kama unawashtua wananchi watachanganyikiwa kama Max tena.
Pesa sasa ndo shida, ziko benki bado.
Mzigo
Pesa ziko benki. Of course pesa zipo lakini ziko benki.
ila zipo.
Wenzetu pesa kidogo, pesa naongea. Of course Yanga na wao wako vizuri, wako kwenye vizuri. Ngoja tuone mechi sababu hizi ni mechi za kwanza, kila mchezaji anakuwa na spirit, anataka pia kumuonesha kocha ni nini, kwa sababu kocha wao pia ni kocha mgeni, kila mchezaji anataka ajihakikishie namba. Kwa hiyo kwa usajili ambao wamefanya Yanga, Kangwanda ni mchezaji mzuri sana na moja kwa moja unamwona ameenda kuingia kwenye kile kikosi cha kwanza. Lakini Zakwane ngoja tumsubiri Aziz Ki tuone atakuja kwa namna gani, lakini Aziz Ki naona namba yake bado ipo kwa Zakwane.
Shukrani sana baba.
Nashukuru pia.